Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa neema leo nipa kusimama siku ya leo. Sasa leo nimelipa somo letu title Haki Iliyocheleweshwa. Somo letu title lake ni Haki Iliyocheleweshwa kwa yule anaoandika. Kwa hiyo hapa tukiangalia hili somo letu, jina la somo letu Haki Iliyochelewesha, utagundua kwamba njia moja ambayo shetani anatumia kuchelewesha maendeleo yetu ni hii hapa. Hii ni njia ambayo shetani ametumia kwa muda mrefu sana, bado anaitumia kutucheleweshea maendeleo yetu katika maisha yetu. Hatuoni vitu vikisogea katika maisha yetu kwa sababu kuna haki zetu za msingi tulikuwa tunatakiwa tuwe nazo mpaka sasa hivi, lakini hatujazipokea bado. Wengi wenu mnanielewa kwa sababu kuna vitu bado vimecheleweshwa, haviendi. Kuna hela umesubiria muda mrefu hujapewa. Amen. Lakini kuna wengine mmekaa mnajiuliza, hili somo kweli linanihusu mimi? Tutaenda ku find out from the Bible. Amen. Tutaenda kugundua kweli hili somo linakuhusu leo. Kama linakuhusu, jua leo Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kukuhudumia. Amen. Kwa hiyo tutajifunza neno, lakini tutapata muda wa kuomba vile vile. Amen. Amen. Na somo letu leo litatoka katika kitabu cha Mwanzo. Leo na msomaji. Mwanzo 29. Sawa. Mwanzo 29 mstari wa 15 mpaka 20. Lakini kabla hujasoma, wengi wenu mnamfahamu Mungu kwa ukubwa wa sehemu yake. Amen. Nikisema kwamba unajua Mungu ni mwema, unaweza kuniambia Yesu unafahamu Mungu ni mwema, kwa sababu kuna namna ambavyo umeona Mungu akijifunua kama mwema katika maisha yako. Amen. Lakini kuna upande mwingine wa Mungu tunatakiwa tufahamu, he is the God of justice. Amen. Ni Mungu wa haki. Sasa kama ni Mungu wa haki, lazima ajifunue katika yale maeneo ambayo hatuna haki, si ndio? Sasa leo Mungu anataka kwenda kujifunua kama Mungu wa haki katika maisha yetu. Now, somo letu linatoka katika kitabu cha Mwanzo 29 mstari wa 15. Tutaanzia hapo, lakini kabla hatujaanza kusoma nakupa background kidogo kwamba hii ni story ya Yakobo. Yakobo ni mtoto wa Isaac au Isaka. Tunafahamu kwamba ana story moja ngumu kidogo kwa sababu anajulikana kwamba aliiba urithi au blessing ya kaka yake. Na katika hii story tunakuta Jacob ametoka nyumbani kwa babake baada ya kuchukua baraka, anaenda nyumbani kwa uncle wake. Mamake alimwambia, akamwambia toka nyumbani kwa babako, kakako anataka kukuua. Nenda kimbia, nenda kwa uncle wako, kakaangu, nenda kakae kule mpaka vitu vitulie huko. Sasa hii story tunapoanzia, tunaanzia kwamba Yakobo yuko sasa kafika nyumbani kwa uncle wake. Haleluya. Kakimbia kutoka kwa wazazi wake, yuko sasa kafika nyumbani kwa uncle wake. Nini kinachoendelea? Hebu tuanze katika kitabu cha Genesis, Mwanzo 29 mstari wa 15. Nisomee.
Mwanzo 29 mstari wa 15. Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake siku chache tu kwa vile alivyompenda.
Hapo tuishie. Tutaenda taratibu kidogo. Amen. Katika hii story tunafahamu Yakobo ameshafika kwa Labani, amekaa, kajishughulisha. Labani amemtazama akaona huyu ni mfanyakazi mwema, hawezi tu kukaa bila kupata chochote. Kwa hiyo Labani akaona kwamba ngoja nimpe ajira huyu kijana, sitaki afanye kazi kwangu bure. Na wakati anawaza hayo akamshirikisha Yakobo, na tunaona katika hii story au hii mistari ambayo imesomwa, wanaanza kubargain. Anaenda Labani anaenda kwa Yakobo anamwambia kwamba nikupe nini kwa kunifanyia kazi? Wewe ni ndugu yangu, usifanye kazi bure. Na tunaona katika hii story walifika mwafaka, walikubaliana kwamba mimi hapa mshahara wangu utakuwa mtoto wako, binti yako mdogo Raheli. Kwa hiyo ni makubaliano alikuwa nayo. Sasa na wakati nakuelezea hii story, wakati nakufundisha, natamani upate picha ya mazingira ambayo yapo sasa hivi au kinachoendelea katika maisha ya leo. Ni kwamba kila mmoja wetu tumefika sehemu tumekubaliana kuhusu contract za kazi, si ndio? Tumekaa tumekubaliana na waajiri wetu kwamba I will work for you, nimetafuta kazi, nimepata kazi, I will work for you, negotiate salary kwamba nataka unipe kiasi gani. Kwa hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwamba hapa Yakobo anaenda kupata ajira. Na katika makubaliano yao tunaona kwamba walikubaliana. Sasa kinachotokea na kitu ambacho natamani tukiangalie ni kwamba baada ya Yakobo kufanya kazi miaka 7, baada ya Yakobo kufanya kazi miaka 7, kumbuka anamfanyia kazi Labani. Katika kumfanyia kazi Labani, anamwona Rachel, anamwona Lea, anaona mazingira yake yote, anafahamu kinachoendelea katika maisha ya Labani. Lakini ukisoma mstari wa 21, kitu kinanishangaza ni kwamba baada ya contract, baada ya makubaliano yote waliofanya na baada ya Yakobo kufanya kazi, kipindi ambacho Yakobo anatakiwa kupata haki yake, kipindi ambacho Yakobo anatakiwa kupata mke wake, neno la Mungu linaambia ukisoma mstari wa 21, Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu maana siku zangu zimetimia niingie kwake. Swali ambalo natamani tujiulize kwamba Labani alimuona kwamba huyu kijana anafanya kazi mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka wa saba. Ana enjoy matokeo yote ya huyu kijana kufanya kazi. Lakini siku ambayo anatakiwa ampe haki yake, cha kushangaza Labani hakumbuki. Yaani hakumbuki kwamba huyu kijana anatakiwa kulipwa haki yake, apewe haki yake. Hakumbuki. Na kinachotokea kwa wengi wetu, wengi mnafahamu mara ngapi umecheleweshewa mshahara wako. Yaani katika kampuni nzima wewe ndio umekuwa mtu wa kucheleweshewa mshahara wako kila wakati. Tarehe 30 inafika, tarehe 29, tarehe 30 haukumbukwi. Haijawahi kutokea. Umefanya kazi chini ya mwajiri wako kwa miaka yote, wewe kila wakati bosi wako hakumbuki. Nikawa najiuliza nini kilichomfanya Labani asikumbuke. Nikagundua kwamba kuna spirit lazima ilipata upenyo hapa. Unaweza kuniambia ilikuwaje kuwaje? Neno la Mungu linasema kwamba wawili au watatu wakiwa in agreement kwa jina la Yesu, Mungu yuko katikati yao, si ndio? Manake agreement yoyote ambayo inafanyika, either mkataba unaingia mkataba, either maagano yanafanyika, unatakiwa kufahamu kwamba kuna spirit ambayo inakuwa kuangalia yale maagano na kuhakikisha kwamba haya maagano yanatimia, si ndio? Kwa maana yake wakati wanaingia maagano, wanaingia makubaliano, I must believe kwamba kuna spirit ya Mungu ilikuwa haiko katika huu mkataba, kwa sababu tunafahamu kwamba the spirit of God, it help us to remember. Maanake kama hawa wawili wangekuwa agreement yao, mkataba wao ulikuwa unahusishwa na Mungu na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu angeenda kwa Labani akamwambia Labani, kumbuka huyu kijana amefanya kazi katika maisha yako kwa miaka 7, kumbuka kumpa mke wake. Lakini tunaona kwamba hii spirit inaingia katika mkataba wao, inakaa pale kipindi ambapo Yakobo anatakiwa kupata haki yake, hii spirit inamface katika akili ya ufahamu wa Labani, hakumbuki. Hakumbuki. And this is exactly what is happening katikati yetu. Yani this is very dangerous. Kwa sababu mara nyingi tunaangalia opportunity. Tunaangalia kwamba huu mshahara unanipa milioni 10, huu mshahara unanipa milioni 5. Lakini katika tunaingia katika hizo agreement ya mikutano, je, ni roho wa Bwana yuko in that agreement au ni kuna roho nyingine ambayo ina facilitate hiyo agreement? Kwa sababu kama ni roho ya Bwana, nakwambia atakuwa ni mema.
Wakati Yakobo anaingia kwenye hii agreement hakuwa na waza kwamba katika hizi agreement mimi najua historia ya baba zangu kwamba katika maagano kuna spirit. Either Mungu anashuhudia kwamba babangu ameingia mkataba, ameingia maagano haya. Lakini yeye hakuona hayo, aliona Raheli. Hakuwaza. Wengi wetu leo tunamlilia Mungu. Kwa nini? Kwa nini bosi wangu ananitendea hivi? Kwa nini? Lakini from the beginning hakumshirikisha Mungu katika mkataba ulioingia. Ndio maana kila wakati, kila wakati, kila wakati you are the victim. Vya kwako havilipi kwa wakati. Yaani kila madeni ulionayo wote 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 wanalipwa, lakini wewe haulipwi. Sasa tunaona kwamba Labani anasahau miaka 7 Yakobo ametumika, Labani anasahau kumpa kijana wake haki yake. Anasahau. Sasa Yakobo hakujua kwamba kuna spirit ambayo inafanya kazi kumsaulisha Labani asimpe mke wake au haki yake. Kama kawaida yetu tunaenda kimwili, si ndio? Akaenda kwambia, hey boss, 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 boss. Bosi, nahitaji mke wangu. Nimekutumikia miaka 7, nahitaji unipe mke wangu. Sasa natamani tuone kinachotokea baada ya kwenda kumfuata. Hakujua kwamba kuna spirit at work, akaenda kimwili. Hebu tusome kinachoendelea. Naomba nisomee kutoka kwa mstari wa 21 kwenda 22, tuone kinachoendelea.
Mstari Mwanzo 29 mstari wa 21. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa Lea binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitendea? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine.
Stop hapo, pause kwanza. Hebu tumwangalie Yakobo. Ukiangalia Yakobo, unaona baada ya kwenda kwa Labani kumwelezea kwamba hujanipa mke wangu kwa wakati, Labani ana create, anatengeneza feast, wanakaa, wanakula, wanaenjoy. Kipindi ambacho sasa anatakiwa kumkabidhi mke sahihi, anaenda anamchukua Lea, anaenda anampelekea Yakobo. Sasa unajua kitu ambacho kinakushangaza ni kwamba huyu Yakobo amefanya kazi miaka yote 7. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya asifahamu kwamba tamaduni za Labani ni kwamba mtoto wa mwisho haozeshi kwanza kabla ya wa kwanza? Yaani ni kitu gani ambacho kilikuwa kina work? What was working behind the scene kwamba kilimfanya kwamba katika miaka 7 amefungwa asijue kwamba kuna tamaduni katika hii nyumba kwamba mtoto wa kwanza lazima aozeshe kabla ya mwisho. Na ni kitu ambacho natamani tupate ufahamu namna ambavyo hii spirit is working. Inakufunga unakaa kwenye kampuni miaka yote. Kuna vitu ambavyo kwenye hiyo kampuni unatakiwa uvifahamu, huvifahamu. Siku unatakiwa kupewa haki yako, mazingira yanatengenezwa au unapewa taarifa kwamba katika hii kampuni sio utaratibu kwamba umefanya kazi Yesu ulikuwa ibidi kama katika miaka 5 tutakupandisha cheo, lakini sio utaratibu ya hii kampuni. Lazima ufanye kazi miaka 10 ili upandishwe cheo. Utaratibu uko. Unaingia kwenye business partner na mtu anakuambia kwamba baada ya miezi 5 utapata breakthrough, utapata double. Lakini ambao wako kwenye hiyo kampuni wanajua kwamba no, huu sio utaratibu wa hii kampuni. Utainvest lakini kupata faida back maybe ni miaka 2.
Lakini hii ni spirit ambayo inahakikisha kwamba hatu progress, hatu make progress katika maisha yetu. Inatengeneza mazingira kuhakikisha kwamba tunarudi nyuma, tunabanwa. Tunabanwa kwenye ufahamu wetu kwamba hatuwezi kufahamu kinachoendelea kwenye kampuni. Hatuwezi kufahamu kinachoendelea kwenye biashara. Na vita yako unaiona ni vita yako kati ya wewe na bosi wako, lakini hufahamu kwamba behind the scene kuna spirit ambayo it's working. Now Yakobo yuko pale, sio tu amefanya kazi miaka 7, anajua kinachoendelea, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba yeye anajua utofauti kati ya Rachel na Lea. Jamani, wanaume mpo? Hivi kweli leo hujui kwamba kweli mke ambaye unataka kumuoa? Yaani neno la Mungu linasema kwamba Yakobo alimuona Rachel, Raheli, alimpenda. Aliona kwamba kulikuwa kuna Lea, kulikuwa kuna Rachel. Lakini macho yake na roho yake ilimpenda Raheli. Lakini cha kushangaza katika miaka 7 yote, I am sure alijua kwamba sasa hivi Raheli ni mwembamba au ni mnene. Sasa hivi ni mweupe au ni mweusi. Sasa hivi anaongea hivi au anaongea vile. Alifahamu katika hiyo miaka 7 yote kwa sababu alikuwa bado kwenye yale mazingira. Lakini analetewa mke wake, kwa sababu ufahamu wake tayari umeshikiliwa, hawezi kutambua kwamba aliye naye siye mke wake. Hawezi. Ameshindwa kufahamu. Kwa amekaa, neno la Mungu linasema kwamba asubuhi ilipofika akashtuka, he? Kumbe huyu sio Rachel. You have to understand how dangerous this spirit is. Kwa sababu kinachotokea ni kwamba unajikuta unaingia kwenye mazingira magumu ambayo huwezi kutoka. Hujui kwa nini opportunity imekuja, hukuweza kusoma vizuri yale maandishi madogo madogo ambayo wanaandikaga kwenye contract, ukajikuta umesign. Lakini baada ya kusign umekuta kwamba kwenye ile contract umebanwa, kwamba hautakiwi wewe kuajiriwa full time, utakuwa part time, lakini tayari umeshaweka signature yako. Na kuna watu vile vile kwa sababu ya hii janga la Jacob, wengi mmeingia kwenye mahusiano kama Jacob. Kuna watu wako kwenye mahusiano leo, wako na mabinti ambao kwa hali yao ya kawaida ni sio mwanamke ambaye alikuwa anatamani amuoe. Lakini kwa sababu ya mazingira na spirit ambazo zilinyanyuka, ukajikuta umeingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi na huwezi kutoka. Uko na binti lakini macho yako yako kwa mwingine. Kwa sababu ukimwangalia Yakobo hapa alikuwa na Rachel, alikuwa na Lea, lakini moyoni mwake kulikuwa kuna mwanamke mwingine. Wengi wetu tumebanwa. Tumebanwa kwa sababu from the beginning, mwanzoni hatukumshirikisha Mungu. Spirit ikapata nafasi ya kuingia, na toka ilivyoingia katika hii mikataba ambayo tumeingia, imekuwa ikiwork to manipulate the boss, to manipulate you. Ime control fahamu, ina control maamuzi. Kwa sababu ukiangalia hili neno utagundua asubuhi ni kama vile ufahamu wa Yakobo unarudi. Kumbuka amekuwa naye usiku mzima, manake tayari wameshaingia agano. Kwa anaamka asubuhi anashtuka kwamba niko na huyu mwanamke. Kinachoendelea cha kushangaza ni kwamba Labani anamuelezea kwamba kanuni za hapo, utaratibu wake huko hivi. Yeye anakaa hatetei haki yake. Kwa sababu agreement yao ilikuwa kwamba nitakutumikia miaka 7 kwa ajili ya Rachel. Lakini hakai kutetea. Maana hiyo spirit ina overpower him in such a way kwamba hawezi kuona kwamba this is not right. Haya sio makubaliano yetu. Kwa hiyo amekaa miaka 7. Na tukiwaza miaka 7, hebu tuwaze Miaka 7 ya maisha yake. Hebu tuwaze miaka 7 ya nguvu yake aliyowekeza pale. Waza kwamba hiyo kampuni ambayo unaifanyia kazi au hapo unapofanya kazi ni nguvu gani na ni nguvu kiasi gani umewekeza hapo, na how much of it have you gotten back? Na kweli ulichonacho ni kweli ni haki yako, unastahili. Yakobo yupo kwenye wakati wa mgumu sana, lakini kwa sababu there's already a spirit working behind the scene, yeye anaona kawaida. Anaambiwa kwamba tunakupa Lea kwa sababu utaratibu, lakini tumika tena siku 7 tutakupa Raheli, lakini kumpata Raheli fully kama mke wako you need to save another 7 years. Yaani umewekeza biashara, umewekeza hela yako sehemu, wamekwambia ukiwekeza hii sehemu, ukiwekeza milioni 5, baada ya miaka 4 utapata milioni 10. Siku ambayo unaenda unataka milioni yako 10, wanakwambia kuna kitu kimetokea hapa, tutakupa milioni 7. Lakini usitoke kwanza. Tuendelee kuingia kwenye mkataba, uongeza tena, ekeza tena hiyo hiyo hela. Alafu baada ya miaka 10 tunahakika kwamba utapata hiyo, au miaka 5 zaidi, tunahakika utapata hiyo milioni 10. Watu wamekuwa wakiwekeza ekeza, wakiwekeza ekeza na kusubiri. Tunawekeza tunasubiri, tunawekeza tunasubiri. Wakati unawekeza unakuwa na malengo kwamba hii hela baada ya miaka 3 au miezi 2 kuna jambo nataka niifanyie. Lakini baada ya hiyo miaka hesabu zako haziendi kwa sababu hiyo hela huna. Kwa maendeleo yako stuck. Na wengine mpaka mnavyonisikiliza sasa hivi kuna vitu vingi viko pending kwa sababu kuna hela yako, kuna sehemu unasubiri. Unajikuta unaendelea kuwekeza, unaendelea kuwekeza, lakini hakuna return yoyote ambayo unaweza kuichukua uka make progress na maisha yako. Yakobo anakuta anafungwa tena miaka 7 mingine. Maana tukiangalia hapa ni miaka 14 sasa. Yakobo angesave miaka, angetumika miaka 10. Sidhani kama Labani angempa mtoto wake Raheli, kwa sababu alimwambia nitumikie tena miaka 7. Na hichi kitu kinasikitisha kwa sababu tayari amekubali. Na wakati anakubali kuna spirit inaendelea ku witness kwamba ehe, Yakobo tena anambana miaka 7. Kuna watu hamna progress kwenye mahusiano kwa sababu mmebanwa. Mmebanwa, either una mwanamke ambaye unaishi naye sio sahihi, hujamuoa lakini hakuna namna. Kuna watu ambao wameingizwa kwenye contract ambazo mko kwenye delay, hamna progress yoyote ya maana ambayo mnaiona. Sasa wengi wetu tumeangalia hichi kitu kimwili kama Yakobo. Tunaona kwamba ni kitu cha kawaida. Kumbe ni tamaduni za Labani. Okay, basi nitasave another 7 years. Sasa tukiangalia hii story tunakuta Yakobo anatumika tena miaka 7. Maana jumla miaka 14. Na baada ya miaka hiyo akapewa mke wake. Lakini kwa sababu hakufahamu kwamba there's a spirit at work behind the scene. Hii spirit inaenda kwenye dimension nyingine. Sasa kitu ambacho nataka ufahamu katika hii story ambapo tumesoma mpaka sasa hivi, lazima ujireflect katika maisha yako. Je, wewe umekuwa ni mtu ambao haki yako inacheleweshwa cheleweshwa? Au ni yule mtu ambao haki yako wewe ikiwa mambo yako yanaenda tu, Mtu akikwambia kwamba njoo kesho saa 7 utapata hela yako saa 7 unapata. Au wewe ni mtu ambaye kila wakati lazima upambane. Umetoa hela yako lakini bado ni mtu unafukuzia. Umekuwa ni mtu ambaye una supply product sehemu, lakini kila wakati ukienda hupewi hela yako kwa wakati. Una supply kampuni maji, una supply kampuni product zako, bidhaa zako za unga, za mahindi. Wanatumia, wanauza, wanapata faida. Lakini ikija kukulipa wewe inakuwa ni changamoto. Unaenda na nakwambia kwamba njoo kesho, njoo kesho kutwa. Umefanya kazi kwenye kampuni miezi 3, umeambiwa kwamba utapata full contract. Baada ya miezi 3 anakuambia endelea kufanya kazi mpaka miezi 6 utapata full contract. Ukaendelea kukaa. Haikuwahi kujawahi kuwaza kwamba hivi sasa hivi nafanya kazi miaka 4, miaka 5, lakini sisikie hata bosi wangu akisema kwamba anaenda kunipa contract. Imekuwa muda mrefu umekaa unasubiria promotion. Unaambiwa baada ya miaka 5 inajulikana, miaka 3 kwenye hiyo kampuni people get promoted, lakini wewe imekaa miaka 7 no promotion. Huwazi kwamba umekaa katika hiyo kampuni miaka yote hiyo. Umekaa kwenye hiyo biashara na huyo business partner miaka yote hiyo, hakuna faida yoyote inayoendelea. Lakini kwa sababu kuna ile inasema kwamba kuna high season, kuna low season, kwa unajipa matumaini. Lakini hapa ndo ambapo shetani anatushikilia, anatubana. Sasa baada ya Yakobo kupewa mke wake, nataka tuendelee kuangalia kinachotokea katika maisha ya Yakobo. Tutaenda kitabu cha Mwanzo mlango wa 30. Tutaanza mstari wa 25 mpaka mstari wa 26 kwanza.
Mwanzo 30 mstari wa 25. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako.
Stop. Yakobo amekaa miaka 14. Baada ya miaka 14 anaona amempata Raheli. Lakini sio tu amempata Raheli, amepata na watoto. Now the children are a blessing, si ndio? Sasa Yakobo ufahamu unarudi. Anaona kwa sababu contract yangu ya kazi imeisha, nimeshapata nilichokuwa nikipata, though it was delayed, yuko tayari kuondoka. Lakini ambacho kitu kinanishangaza hii story, Yakobo yuko comfortable kuondoka na mke na watoto peke yao. Neno la Mungu linasema kwamba Labani anatambua kwamba utajiri alionao ni kwa sababu ya Yakobo. Lakini Yakobo anaenda kwa Labani, anamwambia Labani, mimi naondoka, nachukua mke wangu na watoto wangu, naenda kwetu. Yaani anaondoka, hana mnyama yoyote, hana ngamia, hana ng'ombe, hana mbuzi, hana chochote. Kwa manake ule utajiri wote aliyomsaidia Labani kupata, hakuna chochote alichokuwa na uwezo wa kuondoka nacho.
And this is very dangerous and this is very sad. Yaani hichi ni kitu ambacho kinatokea katika maisha yetu au maisha ya ndugu zetu ambao tunawafahamu. Wanafanya kazi miaka miaka sehemu. Lakini ikifika wakati sasa wamefanya kazi mikoani, wakati wao kurudi, unakuta hakuna chochote wanaondoka nacho. Na behind haya maamuzi kuna spirit is working. Kwa nini Yakobo awe na faida, awe na maendeleo yake binafsi? Kwa miaka 7 ametumika, ameleta utajiri kwa Yakobo, miaka 7 mingine ameleta utajiri kwa Yakobo, mamilioni kwa Yakobo. Anaondoka, hashtuki kwamba mimi naondoka tu na mke wangu na watoto, kwamba sina chochote hapa na unapoenda kuanzisha nacho. Yuko comfortable. Yuko comfortable kuondoka. Na wengi wetu tunashuhudia kwamba kuna watu tunawafahamu. Yamkini hata wewe mwenyewe unafahamu kuna sehemu ulifanya kazi lakini hukuweza hata kununua kiwanja. Umefanya kazi miaka 10. You are the best employer. Lakini umetoka kwenye hiyo kampuni huna chochote cha kuonyesha kwamba nilifanya kazi kwenye hii kampuni nikaekeza hapa. Huna. Hauna. Hakuna hata kijiko ambacho umenunua. Hakuna. Yaani umekaa kwenye hiyo kampuni, unajua kuna zile kampuni ambazo zina tabia ya kukusupport, eh? Yaani wanakupa gari, wanakupa nyumba, unakuwa kwenye contract, wanakupa gari, wanakupa nyumba. Kuna ada kidogo wanakupa watoto wako kwenda shule. Lakini siku ambayo unaondoka, unaacha gari, unaacha nyumba. Si mnafahamu hizo contract? Lakini wengi hatufahamu kwamba hii yote hii ni ucheleweshaji wa maendeleo if you're not careful. It's not right kwamba unafanya kazi sehemu, you are the best employers, wewe umewekeza, wewe kwa sababu yako wewe hiyo kampuni ina move from one level to another, inapata profit. Lakini wewe ukiangalia unaona bosi wako na drive V8, manager ana drive V6, kuna V6 eh? Kuna V6 eh? Lakini wewe you are the first one in, the last one out. Lakini ndugu yangu unapambana na Toyota 1999. Haushtuki. Na mabosi wako wanajua you are the key kwenye hii kampuni. Na kila ambapo wanataka kuondoka wanakutengenezea mazingira, unajua bwana. Unajua bwana, hii kampuni ni wewe, ni wewe bwana. Unakaa unasema, "He bwana, ni kweli. Ni kweli," kwa sababu yani wanakupump. Unaondoka unaenda wapi? Tutakutoa kwenye nyumba ya kawaida tutaka kwenye ghorofa. Sawa, umeendelea hiyo. Una sisi tuna drive V8. Ngoja bwana nitaongea na bosi. Utanawe utapanda kidogo. Tutakutafutia gari ambayo ina tisi na hadhi. Unasikia haya maneno, hujui kwamba kuna spirit is working behind the kuhakikisha kwamba wewe ndugu yangu hauendelei kokote kwa ukubwa, unakaa. Natoka kwenye nyumba ya kawaida naingia kwenye ghorofa. Kwako wewe ni maendeleo. Lakini kwenye ulimwengu wa roho you are stagnant. You are not moving. Kwa sababu pale ambapo unashindwa kuwekeza cha kwako. Mimi kuna dada mmoja namfahamu, Alikuwa anatafuta kazi, alikuwa na simu iPhone, skoro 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 skoro, haifanyi kazi. Yaani akiwa nayo lazima akae kwenye charger kuongea. Haifanyi kazi, skoro skoro, unaelewa? Akapata kazi. Amepata kazi, ameenda kwenye hiyo kampuni. Kafika pale. Kama kawaida jamani, lazima ujitume ufanye kazi. Amekaa, boss an expectation, because kama hujapewa contract lazima you have to overwork kidogo. Kafanya kazi, baada ya muda kaacha. Kaacha hata mwisho wa mwezi haujafika. Yaani maana yake kaingia kwenye hiyo kampuni hakuweza kukaa sema kwamba ngoja ni sote nihakikishe hata kama naondoka kwenye hii kampuni naondoka na simu mpya. Hakuwaza hilo. Hakuwaza. Hakuna malengo. Ndio Yakobo kilichomtokea.
Inaonekana malengo ya Yakobo kwake kumpata Raheli ilikuwa ni full stop. Hakuwaza zaidi. Ndio hizi limitation ambazo shetani anahakikisha kwamba hatuoni mbali. Neno la Mungu linasema kwamba lazima tuwekeze kwa ajili ya watoto wetu na wajukuu wetu. Yakobo hakuwaza kwamba alikuwa anawekeza kwa ajili ya watoto wa Labani na familia yake, anawekeza. Hakuwaza kwamba na yeye anatakiwa awekeze kwa watoto wake, kwamba nikitoka nitoke at least na mtaji wa biashara. Kuna wengi wenu umeingia kwenye kampuni lakini baada ya muda kidogo umechomoka. Yaani haujatoka na chochote. Unakuwa unalalamika kwamba ile kazi walikuwa wananifanya mimi mtumwa. Basi tumika at least toka na kitu. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Amen. Kwa hiyo Yakobo anatoka, na kwa sababu Labani anajua kwamba huyu ni important worker kwenye kampuni yangu, anaondokaje? Ana acknowledge mbele yake kwamba because of you na mafanikio haya. Kitu ambacho kinatokea, anashawishika. Na ukiendelea kusoma utagundua kwamba Yakobo na Labani wanaingia kwenye contract nyingine. Sasa waza, miaka 14 imeisha, I'm a key best employer kwenye kampuni yangu, naingia kwenye contract miaka mingine. Sina chochote zaidi ya mke wangu na watoto. Tusome kuanzia mstari wa 28.
Mstari wa 28. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu. Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu ukinifanyia neno hili. Nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka, na kila mnyama mweusi katika hao kondoo, na aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu.
Stop. Haya. Katika hii contract mpya ambayo anaingia na Labani, wanakubaliana kwamba wanyama wa marakaraka na madoadoa na kondoo weusi watakuwa ni mshahara wa Yakobo. Wanyama wengine wote watakuwa wa Labani. Hiyo ndio contract yao, hiyo ndio agreement yao. Sasa kitu ambacho Yakobo kwa sababu alikuwa hafahamu kwamba kuna spirit ambayo imekuwa ikianza ikifanya kazi katika maisha yake ya kuendelea kumfanya asiwe na maendeleo yake binafsi, though he's a very important person, kupitia yeye kuna utajiri. Kitu kinachotokea kwamba anakubaliana na mkataba, lakini baada ya makubaliano something begins to happen. Neno la Mungu linaniambia baada ya kukubaliana, mstari wa 34, Labani akasema, tazama na iwe hivi kama ulivyosema. Basi sikiliza sasa hapa. Basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia na madoa madoa, na mbuzi wake walio na madoadoa na marakaraka, kila aliye na doa jeupe, na kondoo wote waliokuwa weusi wakawatia mikononi mwa wanaye. Ukisoma hii story, Yakobo alimwambia Labani kwamba mimi nitaenda kwa mbuzi wako na kondoo wako, nitatoa mimi Jacob nitatoa Wanyama wa madoadoa, marakaraka na kondoo weusi nitawatoa. Hao watakuwa mshahara wangu. Lakini kinachotokea, Labani anamzunguka Yakobo, anaenda yeye anatoa wanyama marakaraka, mabakabaka, madoa meupe, kondoo weusi, anawachukua anawakabidhi kwa watoto wake. Ukisoma historia ya Yakobo, kizazi chake cha nyuma na nyuma, utagundua kwamba his spirit is a familiar spirit. Manake hapa Yakobo anadhulumiwa haki yake. Labani anachukua anachotakiwa kupewa Yakobo, what belongs to Jacob, anaenda anawapa watoto wake. Watoto wake ambao hakuna sehemu ambapo tunaona wakifanya kazi na Yakobo. Anachukua anawakabidhi. Manake sasa hii spirit kaendelea kufanya kazi kuhakikisha sio tu kwamba huyu Yakobo alikwepa intention yetu. Intention yetu ni kwamba tulikuwa hatutaki hata amuoe Raheli. Ndio maana kwanza tukapendekeza awe na Lea. Lakini tutafanyaje Yakobo asipate haki yake? Kwa sababu ni spirit ambayo it's familiar. Ni spirit ambayo imekuwa katika familia. Ukimwangalia Abraham, neno la Mungu linasema kuna kipindi Abraham alichimba kisima. Katika kisima wakawa wanamnyang'anya. Maana walikuwa wanamdhulumu kile kisima, wanadhulumu haki yake. Ukishuka kutoka kwa baba yake unakuja kwa Isaac. Isaac amechimba visima viwili. Akanyang'anywa. Kwa sasa ukiangalia from the beginning, the intention of his spirit ni kuhakikisha kwamba yale yaliyofanyika kwa baba yake Yakobo, kwa babu yake Yakobo, yana manifest katika maisha ya Yakobo. Inaanzaje? Kwanza tumpe mke ambaye sio sahihi, akose haki yake ya kuwa na Raheli. Baada ya kutambua kwamba huyu naye yani yuko kirahisi rahisi tena anakubali kuendelea kukaa miaka 7 mingine. Okay, fine. Mwache, tutamsotesha tena. Hatutamsotesha. Unajua Labani alisema kwamba nitakupa huyu binti yangu baada ya siku 7. Alafu baada hapo akaongeza zaidi, utamtumikia miaka 7. Yaani hii spirit ilikuwa no, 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 no. What do you mean utampa miaka siku 7? Ongeza hapo kwamba miaka 7 mingine. Maka endelea kukoze delay katika maisha yake. Na kwa sababu Yakobo tayari ufahamu wake umeshatekwa, akakubali miaka 14. Mission ya hii spirit ikasema ngoja kwanza. Bado, kwa sababu hajagundua sisi ni wakina nani. Hajagundua we are walking behind this. We are the familiar spirit ya familia. Tutampata sehemu. Contract nyingine ikaja. Ilivyokuja, mkataba unaingia. This time spirit ina win, inasema aha, hapa tumempata. Ikahakikisha kwamba huyu Yakobo hapati haki yake. Iweje kwamba anapata kondoo, anapata mbuzi? Kwa nini? Wakati sisi hapa ni kazi yetu kuhakikisha kwamba hii familia sio tabia yao kupata haki zao. Sasa wewe ukitrace kwenye familia yako, hebu angalia. Kwenye familia yenu kuna history. Upande wa baba, upande wa mama, ya haki zenu kutopewa. Yaani imekuwa ni familia kudhulumiwa dhulumiwa. Ukijiangalia wewe, ukiangalia maisha yako unagundua kwamba imetokea zaidi ya mara mbili umedhulumiwa. Lakini ukitrace back you come to figure out kwamba hata babu yako alidhulumiwa. Hata babu wa babu yako alidhulumiwa. Maana ni kitu ambacho kiko kwenye familia kinahakikisha kwamba hii familia hawapati haki zao, hawa move. Watatumika sawa, wana uwezo sawa, lakini hawataekeza kwa ajili yao na watoto wao. It's a very sad thing kwa sababu wangapi mmekuwa kwenye makampuni unastahili kupata new promotion lakini haupati, mtu mwingine anapewa. Mmeenda kwenye interview, unafahamu au candidate wa interview, you are the top 2 umebaki. Unajua you are more qualified than huyo, lakini ikija kwenye kupewa kazi hupewi wewe.
Umekuwa ni mtu wa kutembea na CV yako juu chini, juu chini, juu chini. You have all the qualifications. Lakini kuna spirit is working behind the scene. Who are you? Haikuruhusu kukaa katika nafasi yako ya haki. Yesu una qualification, Yesu una experience zako, lakini hatutakuweka kwenye position ya haki. Badala ya kuwa katika level 3 ya employment, utaishia kuwa level 2. Kila ukiapply level 3 unakuta haupati, unashushia level 2, level 1. Na wengine wamekuwa settled. Kama Yakobo. Yakobo baada ya Labani kuchukua wale ng'ombe, wale wanyama, akapa watoto wake, kitu alichofanya cha ziada akahakikisha kwamba anajitenga na Yakobo umbali wa siku 3. Na baada ya hapo, kwa sababu ufahamu wake ulikuwa umeshikiliwa, akachukua wale wanyama waliobaki. Sasa hapa ilibidi Mungu a intervene. Kwa sababu Mungu wetu tunajua ni Mungu wa nani? Wa haki. Ilibidi sasa aje kwenye hii familia aseme hapana. Principle ni kwamba ukifanya kazi lazima ulipwe. Tukiangalia mpaka sasa hivi Yakobo tayari ile weji yake, ile haki yake ya malipo tayari sio tu alicheleweshwa kupata mke, lakini vile vile ile haki yake ya msingi amepewa mtu mwingine. Sasa kitu ambacho mimi nampendea Mungu ni Mungu yuko karibu na wale wanaonewa. Yaani akishaona mtoto wake anaonewa, haimpi, yani haiwezekani mtoto wangu anaonewa kiasi hichi, kwa sababu kanuni lazima huyu alipwe. Ndio maana tunaona hata Labani alihakikisha kwamba anaenda kwa Yakobo kumuuliza nikupe nini kwa kazi unazofanya. Anajua kwamba principle inasema lazima ukifanya kazi ulipwe. Sasa katikati yetu hapa, wakati Mungu ananipa hili somo, anatambua kuna wangapi katikati yetu ambao kuna haki zao wamecheleweshewa. Mpaka sasa ulikuwa unatakiwa uwe kazini. Ulikuwa unatakiwa tayari umeshapata employment. Why you don't have employment? Tayari ulikuwa unatakiwa umeanzisha biashara yako. Kwa nini mpaka sasa hivi hujaanzisha biashara yako? Kwa nini hujaanzisha kampuni yako mpaka sasa hivi? Uko busy, unapigika sehemu nyingine, unapigika sehemu nyingine. Mpaka sasa hivi bado unatembea na CV yako. Kwa nini? Mungu amekupa qualification, Mungu amekupa experience. Ni nini kinasimama katikati yako na destiny yako? Sasa hicho ni kitu ambacho leo Mungu lazima ashughulike nacho katika maisha yetu. Amen. Kwa sababu Mungu anasema kwamba leo anaenda kujifunua kama Mungu wa haki. Amen. Amen. Imekuwa ni muda mrefu. Umekuwa na ugomvi na Mungu, umekuwa na ugomvi na mabosi wako kwa sababu hujui behind the scene kuna spirit that is at work. Ndio maana Mungu leo ametupa hili neno kukuonyesha kwamba what you are fighting is not your boss, it's not me, it's not your boss. Kuna familiar spirit ambayo kazi yake ni kuhakikisha kwamba hampewi haki yenu, mnacheleweshea haki yenu. Sasa leo lazima kila nguvu ya giza ambayo imehusika kuchelewesha maendeleo yetu leo lazima i check out. Amen. Yaani leo lazima i check out. Kwa sababu hii spirit imekozi, inaleta aibu kwenye familia yetu. Yaani inajulikana kwamba sisi tunafanya wengine waendelee, lakini sisi hatuna maendeleo yote. Ni aibu. Yaani tunawasaidia wengine kuwa matajiri, lakini ukiangalia familia zetu hakuna utajiri wowote. Kampuni yako it's known as the best company. Wewe ndio unatakiwa upewe contract. Umeahidiwa contract, lakini mpaka saa hizi hujapewa chochote. What is causing that delay? Kwa nini upewe hiyo? Kwa nini hupewi haki yako? Kwa nini hupewi mpaka sasa hivi? Unastahili kupata salary increase, lakini mpaka leo hii bado uko kwenye the same hela ambayo umeanza nayo, mpaka leo hujapewa haki yako ya msingi kwenye uchumi. Kazini your salary is constant, haiongezeki, iko pale pale. Kwa nini wewe haulipwi?
Wangapi umewakopesha? Kwa nini hawakulipi? Ni nini kinasimama kuhakikisha kwamba wewe hupati hela yako? Ni nini hicho? Hiyo spirit ambayo ina work behind the scene kuhakikisha kwamba haupati haki yako. Leo lazima ikuachie ili uende ukatumikie kusudi la Bwana. Lazima tuwekeze kwa ajili ya watoto wetu. Lazima tuwekeze kwa ajili ya wajukuu wetu. Na kitu ambacho namshukuru Mungu, nilivyosoma history niliona namna gani ambavyo Mungu alintervene. Baada ya yote kutokea, Mungu akahakikisha kwamba though alichukua mbegu yote, lakini Mungu akampa maarifa namna ambavyo hao ng'ombe wanaweza kuzaliana, wakatoa marakaraka madotidoti ili Jacob apate haki yake. Lakini kuna kitu kingine cha muhimu ambacho Mungu aliestablish kupitia kwa Jacob, na sisi ambacho tunatakiwa tukifahamu. Kokote ambapo upo, sawa, tumeingia kwenye contract ambazo sio kusudi la Mungu, lakini as long as umefanya kazi unastahili haki yako. Hata kama kulikuwa hakuna agreement ya Mungu katika hiyo contract, lakini kwa sababu kuna jasho lako umewekeza, kwa sababu kuna miaka yako umewekeza, kwa sababu kuna ujuzi wako umewekeza, Mungu anasema lazima upewe haki yako. Ndio maana tunaona wana wa Israeli walivyoenda Egypt. Wakati wanatoka Egypt, Mungu akasema hamondoki hivyo hivyo. Mlifanya kazi, mlipigika, mlijenga. Mkitoka nendeni kaambia wawape dhahabu zenu. Kwa sababu sio dhahabu zao tu, na nyinyi mmezifanyia kazi, si ndio? Kwa Mungu akaestablish something na akasema nendeni kawaambieni kwamba nipeni dhahabu, tupe dhahabu, tupe mali. Walikataa. Lakini ni kitu ambacho Mungu ilibidi afanye turn around kupitia Jacob. Kwa sababu aliona kizazi cha Jacob kinaenda Misri. Kama Jacob na yeye atatoka kwa Labani bila kitu chochote, manake watoto wake wakienda Egypt na wao watatoka bila chochote. Kwa hiyo ilibidi Mungu aanzishe kitu kipya. Na kitu ambacho Mungu anaenda kufanya katikati yetu siku ya leo, lazima kupitia wewe Mungu aanzishe kitu kipya katika familia yako. Sio sifa kusema kwamba sisi ni familia ya kuonewa. Sio sifa sisi kusema kwamba sisi ni watu wenye akili lakini hatuna mafanikio katika maisha yetu. Sio sifa. Lazima tupewe haki yetu. Hiyo mikataba mlioingia, wanasema wanawapa hela zenu, wanawapa hela zenu, wawape hela zenu. Ni haki yenu, si ndio? Ni makubaliano. Siku ya leo Mungu anaenda kutuvusha. Yaani anaenda kutuvusha, haijalishi uko kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, haijalishi umekaa muda gani, lakini kama uko kwenye mahusiano, delay kwenye mahusiano, lazima leo utoke. Muda wa kuvumilia, muda wa kupoteza muda umeisha. Tuna kazi ya kufanya. Amen. Natamani usimame hapo ulipo, praise team njoo mbele. Wangapi mmenielewa? Yes. Lazima tutoke. Chochote ambacho kina cause haki zetu kuwa delayed, chochote ambacho kimeshikilia kinasababisha haki zetu zinacheleweshwa, lazima leo kicheck out ili na sisi tukaekeze, ili na sisi tukaanzishe biashara zetu, ili na sisi tukaanzishe kampuni zetu, ili na sisi watoto wetu waende kwenye shule nzuri, ili tuache urithi kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya watoto wa watoto wetu. Amen. Wakati na msimu huu kuhusu hili somo, Mungu akaniambia, akaambia nenda kaambia watoto wangu, waambie wenye haki yako watakuwa heri. Wenye haki watakuwa heri. Na tunaenda kuimba fanya jambo jipya moyoni mwangu, maishani mwangu, alafu tunaenda kuingia kwenye maombi.
Fanya jambo jipya moyoni mwangu, Bwana Jambo jipya moyoni, moyoni mwangu. Come on, raise your voice. Sema, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya.
Kuna jambo jipya Mungu anataka kufanya katika maisha yako siku ya leo kwenye ukoo wako. Unavyoimba huu wimbo, iwe kama sala.
Oh, moyoni mwangu, moyoni mwangu, Bwana umba, umba jambo jipya rohoni, rohoni mwangu. Kweli Bwana, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya. Oh, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu. Kweli Bwana umba, umba jambo jipya. Oh, moyoni mwangu Bwana, Bwana. Kweli Bwana, fanya jambo jipya, jambo jipya kwenye maisha yangu Bwana, moyoni mwangu. Oh, umba jambo jipya kweli maishani mwangu, niuone ukuu wako Bwana, ukuu wako Bwana. Bwana, Bwana, fanya jambo jipya maishani mwangu, we moyoni mwangu Bwana, moyoni mwangu. Kweli Bwana umba jambo jipya, jambo jipya, oh, moyoni mwangu.
Nyanyua mikono juu na kuingiza kwenye maombi. Nifuatilie. Sema, E Bwana Yesu. Sema kwa nguvu. Sema, E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Asante. Asante kwa neno lako. Asante kwa ufahamu. Kwa kuwa nimetambua kuna nguvu za giza zinahusika na kuchelewesha haki yangu. Haki yangu. Nimetambua kuna nguvu za giza zimehusika na kuchelewesha haki yangu kwenye familia yangu. E Bwana, E Bwana, kwa damu yako ya thamani, kila mlango niliofungua kwa kujua au kwa kutojua, kwa ajili ya tamaa zangu mwenyewe, nikaruhusu hizi spirit kupata nafasi, kupata nafasi. E Bwana, kwa damu yako ya thamani, naomba unirehemu, naomba nirehemu, naomba nirehemu. E Bwana, E Bwana, kila namna madhabahu za kwetu za familia zilizohusika kuhakikisha haki yangu sipati, haki yangu sipati, haki yangu sipati. E Bwana, kwa damu yako rehema, kwa damu yako rehema, kwa damu yako rehema, unikomboe siku ya leo, unisaidie siku ya leo, unisaidie siku ya leo katika kila madai ya madhabahu za familia juu ya haki yangu ya msingi, juu ya haki yangu. E Bwana, kwa damu yako thamani ninalipa, Ninalipa sasa kila madai, kila madai, kila madai juu ya haki yangu kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye mahusiano, kwenye mahusiano, kwenye mahusiano, kwenye afya yangu, kwenye afya yangu. E Bwana, e Bwana, katika kila madai ninalipa kwa damu ya Yesu, ninalipa kwa damu ya Yesu, ninalipa kwa damu ya Yesu. E Bwana, tazama msalaba wako na kazi ya msalaba siku ya leo. Ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu. Asante Bwana kwa kuwa siku ya leo unaenda kujifunua kwangu kama Mungu wa haki, kama Mungu wa haki. Kila haki yangu ninayostahili, e Bwana, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo utanirejeshea, utanirejeshea. Na kila kinachoshikilia nisipate haki yangu siku ya leo kinaenda kuniachia, kinaenda kuniachia. Asante Bwana kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye yuko hapa kwa ajili ya kunifungua. Asante Bwana kwa malaika wako ambao wako hapa kwa ajili ya kunifungua. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, ninasema asante, ninasema asante kwa kuwa siku ya leo, siku ya leo unaenda kuweka upya katika maisha yangu na familia yangu. Nataka ukae kimya, nyanyua mikono juu. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Leo Roho Mtakatifu kwanza anaenda kudili na wale watu ambao wamecheleweshwa kwenye maeneo ya mahusiano. Walitakiwa kuingia kwenye ndoa, wawe kwenye ndoa, lakini wamecheleweshwa. Lakini wamecheleweshwa, wamecheleweshwa, wamecheleweshwa. Wamecheleweshwa kuingia kwenye ndoa zao. Walitakiwa wawe kwenye ndoa, lakini mpaka sasa hivi hawako kwenye ndoa. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi wale waliocheleweshwa kuingia kwenye ndoa na nguvu za giza? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi wale waliocheleweshwa? Wamecheleweshwa. Wanatakiwa wawe kwenye ndoa sasa hivi, lakini hawako kwenye ndoa. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Roho Mtakatifu wafuate hapo walipo. Wafuate hapo walipo, wafuate, wafuate. Walikuwa wanatakiwa wawe kwenye ndoa, walitakiwa waingie kwenye ndoa zao, lakini mpaka sasa wamecheleweshwa. Wako wapi Roho Mtakatifu? Yes. Roho Mtakatifu wafuate hapo walipo. Wafuate hapo walipo, wafuate hapo walipo, wafuate hapo walipo. Wako wapi? Wako wapi? Walitakiwa wameshaolewa, wameshaolewa, wameshaoa, lakini hawako kwenye ndoa. Wako wapi Roho Mtakatifu? Wako wapi? Wako wapi? Moto uliofuata hapo ulipo. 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 Yes. Ufuate, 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 ufuate. Ni wakati wao kutoka. Ni wakati wao kutoka sasa. Ni wakati wao kutoka sasa. Ni wakati wao kutoka sasa. Wako wapi wale waliocheleweshwa kwenye ndoa? Wamecheleweshwa kwenye mahusiano. Wamecheleweshwa kwenye mahusiano. Ni hao Bwana anaanza nao sasa. Ni hao Bwana anaanza nao sasa. Watoke, watoke, watoke. Watoke kwenye hizo delay, watoke, watoke. Watoke sasa, watoke, watoke, watoke. Watoke, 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 watoke. Wameingizwa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Watoke sasa, watoke, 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 watoke. Roho Mtakatifu wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi hao? Wako kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi Roho Mtakatifu? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wengine wameshikiliwa na majini maaba, majini maaba, majini maaba. Wanaochelewesha ndoa zao, wanaochelewesha ndoa zao, wanaochelewesha ndoa zao. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Ambao wanachelewesha na majini maaba. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wamewezeshwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini wamecheleweshwa, wamecheleweshwa, wamechelewesha. Hiyo ni roho ya kuchelewesha. Au majini maaba wanachelewesha ndoa yako, wanachelewesha. Moto la ufuate, moto la ufuate palipo. Majini maaba, majini maaba, majini maaba, majini maaba. Wanachelewesha ndoa zao, wanachelewesha ndoa zao, wanachelewesha ndoa zao, wanachelewesha ndoa zao. Yes, moto lao ufuate, huo moto lao ufuate palipo. Hao majini maaba waachie, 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 waachie ndoa zao sasa, waachie ndoa zao sasa, waachie ndoa zao sasa, waachie ndoa zao sasa. Hao mahusiano achiwe sasa, hao mahusiano achiwe sasa, achiwe, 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 achiwe. Huo moto lao ufuate palipo.
Huo moto uliofate, wewe nyanyua mikono yako juu, kaa kimya, funga macho. Roho Mtakatifu yuko kazini, lazima uingie kwenye ndoa kwa wakati. Roho Mtakatifu pita, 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 pita kama moto lao, kama moto lao, kama moto lao. Kila ambaye amechelewesha kwenye ndoa yake, kila aliyochelewesha, haya atoke sasa, atoke sasa, atoke sasa, atoke sasa, watoke sasa, wachie, achie, achie. Majini mahaba, majini maimuna, wachie sasa, wachie, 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 wachie. Watoke sasa, watoke, watoke, watoke. Watoke sasa kwenye kucheleweshwa. Watoke, watoke, watoke. Watoke. Wamecheleweshwa kwenye mahusiano yao. Wamecheleweshwa kwenye mahusiano yao. Wanatakiwa wao kwenye ndoa, lakini wameshikiliwa. Ni majini mahaba amewashikilia. Ni majini mahaba ameshikilia. Ni mila za familia zimeshikilia. Wanasema hutakiwi kuolewa na kabila hili, hautakiwi kuolewa na kabila hile. Moto la ufate, moto la ufate palipo. Wewe familia spirit, moto la ufate, ukufate polipo, ukufate polipo, ukufate polipo. Waachie sasa, waachie, waachie, waachie. Wamesema lazima uolewe na kabila fulani, lazima uolewe na kabila letu, usitoke. Wanasema lazima dada yako olewe kwanza, usiolewe wewe. Yes. Hao moto la kufuata polipo. Huo moto la kufuata polipo. Bado tuko kwenye mahusiano, bado tuko kwenye mahusiano. Huo moto la kufuata polipo. Lazima uolewe kwanza. Lazima uolewe kwanza. Lazima uolewe kwanza. Lazima uolewe kwanza. Huo moto kufuata, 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 kufuata polipo. Lazima utoke. Lazima utoke. Lazima utoke. Lazima utoke. Lazima utoke. Lazima utoke uingie kwenye ndoa. Lazima utoke uingie kwenye ndoa. Lazima utoke. Hizo familia spirit zikuachie. Zikuachie sasa, zikuachie, zikuachie. Zikuachie uingie kwenye ndoa. Zikuachie uingie kwenye ndoa. Zikuachie uingie kwenye ndoa. Zikuachie uingie kwenye ndoa. Tunaenda kudina group la pili. Watu wanatakiwa wameajiriwa. Wao kwenye ajira mpaka sasa hivi lakini hawajaajiriwa. Hawataki wakae katika hizo nafasi. Roho Mtakatifu, wako wapi wale walitakiwa hawajaajiriwa? Wao wameajiriwa mpaka leo. Wanatakiwa wameingia kwenye ajira lakini hawajaajiriwa. Wako wapi Bwana? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi wale wanatakiwa wapewe contract zao? Wako wapi wale wanatakiwa wapewe contract zao? Wako wapi? Wako wapi? Roho Mtakatifu, moto unaofuata polipo. Roho Mtakatifu, moto wako fuata polipo. Waachiwe sasa, waachiwe, waachiwe, waachiwe. Wale wanaotakiwa kuingia kwenye contract, wapate contract zao, wapate contract zao za kazi, wapate contract zao za kazi, wapate contract zao za kazi, wapate contract zao za kazi. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wale wanaotakiwa wapate contract za kazi, waingie makazini, waingie makazini. Huo moto unaofuata polipo, huo moto unaofuata polipo, upite, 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 upite. Hiyo mikono yao iliyoshikiliwa kazi, hiyo mikono yao iliyoshikiliwa kazi inasababisha delay. Wamekaa kwenye mikono, wanasema hawatafanya kazi, hawatafanya kazi, hawatafanya kazi. Huo moto unaofuata polipo, huo moto unaofuata polipo, huo moto unaofuata polipo, kwenye mikono, kwenye mikono ya kazi, kwenye mikono ya kazi, kwenye mikono ya kazi. Huo moto unaopita, upite, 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 upite ukafanye kazi, upite ukafanye kazi, upite utoke ukafanye kazi, upite ukataka ufanye kazi. Huo moto unaopita, upite, upite. Kila delay iliyokaa kwenye kazi, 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 itoke, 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 itoke sasa, itoke sasa, ikuachie, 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 ikuachie. Yes, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, uachie, itoke sasa, itoke kwenye mikono. Unatakiwa kuanzisha biashara yako, lakini kuna delay, kuna delay. Hupewi hela yako, hupewi hela yako, hupewi hela yako. Wamekukopesha hawakurudishi, wamekukopesha hawakurudishi, umekopesha hawakurudishi, umekopesha hawakurudishi. Moto la ufite, moto la ufike polipo, moto la ufike polipo, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa. Waachie hela zako sasa, waachie hela zako sasa, waachie hela zako sasa, waachie hela zako sasa. Yes, huo moto la upite, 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 upite. Kila walioshikilia usilipwe, kila walioshikilia usilipwe haki yako, kila walioshikilia Haki yako. Huo moto lao pita, upite, upite, upite kwenye mikono, upite kwenye mikono, upite kwenye mikono. Yesu, upite sasa, upite sasa, upite sasa, upite sasa, upite sasa. Yes, hizo delay spirit, hizo delay spirit za familia, hizo delay spirit za familia. Huo moto lao kufuata palipo, huo moto lao kufuata palipo, huo moto lao kufuata palipo. Yes, ukufuate sasa, ukufuate sasa, ufuate sasa. Unaachiwa sasa, unaachiwa sasa. Ni moto lao unapita, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Huo ni moto lao unapita. Kila delay, kila delay, kila delay inayosababishwa na mizimu ya kwenu, inayosababishwa na mizimu ya kwenu, huo moto lao kufuata palipo, huo moto lao kufuata palipo, huo lao kufuata palipo, lipo, huo moto lao kufuata palipo, wakachie sasa, wakochie sasa, wakochie sasa, wakochie sasa, wakochie sasa. Yesu, huo moto pite, upite sasa, upite sasa, upite sasa. Hizo kazi zao ziachiliwe, hizo kazi zao ziachiliwe, hizo kazi zao ziachiliwe. Watoke sasa, watoke, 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 watoke kwenye hizo delays, watoke kwenye hizo delay, watoke kwenye hizo delay sasa, watoke, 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 watoke. Tulia kimya hapo ulipo. Roho Mtakatifu bado yuko kazini. Kuna watu wanatakiwa wapandishwe mishahara. Kuna watu wanatakiwa wapate promotion. Roho Mtakatifu, kila leo kaa katika ile nafasi ambayo hastahili. Kuna mtoto wako huko anastahili kukaa katika zile nafasi. Roho Mtakatifu, wako wapi wanaoshikilia zile nafasi? Wana cause delay. Wana cause delay, wana cause delay, wana cause delay. Wana cause delay, wana cause delay, wana cause delay. Wana cause delay, wanatakiwa wakae katika hizo nafasi. Wanatakiwa wakae katika hizo nafasi. Wanatakiwa wapate promotion. Wanatakiwa wapate promotion. Wanatakiwa wapate promotion. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wanatakiwa wakae kwenye vile viti makazini. Makazini kwao wanatakiwa wapandishwe cheo. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi Bwana? Wako wapi Bwana? Moto lao fuata palipo. Uende mpaka kwenye hivyo viti. Uende mpaka kwenye hivyo viti. Uende mpaka kwenye hivyo viti. Ukatetea haki zao sasa. Ukatetea haki zao sasa. Ukatetea haki zao sasa. Huo moto uende, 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 uende. Uende kwenye hizo position sasa. Uende kwenye hizo position sasa. Uende kwenye hizo position sasa. Ukatetea haki zao. Ukatetea haki zao. Ukatendea haki zao. Ukatetea haki zao. Uende sasa moto lao. Uende sasa moto lao. Uende sasa moto lao. Uende sasa moto lao. Uende mpaka kwenye hivyo viti. Uende mpaka kwenye hivyo viti. Ukatetea haki zao. Ukatetea haki zao. Ukatetea haki zao. Ukatetea haki zao. Huo moto uende, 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 uende. Uende ukatetea haki zao. Ukatetea haki zao. Ukatetea haki zao. Ukatetea haki zao. Eh Bwana nenda. Huo moto lao uende. Huo moto lao uende. Huo moto lao uende. Ukatetea haki zao. Ukatetea haki zao. Ukatetea haki zao. Ukatetea haki zao. Kwenye hivyo vitu uende. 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 Kwenye hivyo vitu viende. Kuna watu hapa unatakiwa upewe haki yako. Unatakiwa upewe haki zako. Imekaa muda mrefu, wazazi wenu wameretire, hawajapewa haki zao mpaka leo. Kumekuwa kuna delay. Sema, "E Bwana Yesu." Sema, "E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Kile kinachoshikilia haki yangu, haki za wazazi wangu, haki za wazazi wangu, haki za wazazi wangu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kiniachie, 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 kiniachie. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza inayosababisha nisipate haki yangu, haki yangu kuchelewesha, kuanzia sasa iniachie, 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 iniachie. Huo moto lao, huo moto lao uende kwenye kazi yangu, kwenye kazi yangu, ikatetee haki yangu. Moto lao uende kwenye kazi yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu, ikatetee haki yangu.
Peleka moto lao, moto lao, moto lao, moto lao. Wewe peleka moto lao katetea haki yako. Peleka moto lao katetea haki yako. Peleka moto lao katetea haki yako. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Unajua wapi unastahili haki yako. Unajua wapi haki yako imechelewesha. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao. Huo moto lao unaenda kufight. Una fight haki yako. Una fight haki yako. Una fight haki yako. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Unajua unatakiwa uwe kazini, lakini kila majina yakitoka la kwako halipo. Ya kwako halipo, la kwako halipo. Peleka moto lao, peleka moto lao. Ikatetee nafasi yako ya kazi, ikatetee nafasi yako ya kazi, ikatetee nafasi yako ya kazi, ikatetee nafasi yako ya mahusiano. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao. Kuna kitu kinafanyika kwenye mlango wa roho. Kuna kitu kinafanyika kwenye mlango wa roho. Wale wanakudai, wale unaowadai hawajakulipa mpaka sasa. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao. Kwenye hiyo contract peleka moto lao. Kwenye hiyo contract peleka moto lao. Kwenye hiyo makubaliano peleka moto lao. Kila spirit inayosimama kuhakikisha kwamba hiyo contract ina manifest, kwamba upewe haki yako, kwamba upewe haki yako. Wewe peleka moto lao, hiyo spirit inatoka, inaachia, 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 inaachia. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Usichoke, wewe peleka moto. Leo lazima tutoke na haki zetu. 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 Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kwenye hiyo biashara yako peleka moto, peleka moto. Unafahamu unaowadai, lakini mpaka leo hajakurudishia hela yako. Unafahamu hiyo contract ambayo unastahili kuipata, lakini hujaipata mpaka leo. Wewe peleka moto leo, inaenda kutetea nafasi yako. Inaenda kutetea nafasi yako. Huo moto unatetea nafasi yako. Huo moto unatetea mshahara wako. Huo moto unatetea promotion yako. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, huo moto uende. Huo moto uende, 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 uende. Uende, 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 uende sasa. Uende kwenye hizo nafasi. Uende kwenye hiyo haki yako sasa. Huo moto uende, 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 uende. Uende sasa, uende, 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 uende. Huo moto uende kwenye haki yako. Uende kwenye haki yako sasa. Uende kwenye haki yako sasa. Uende, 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 uende. Ukatetee haki yako. Ikatetee kwa haki yako. Ikatetee haki yako. Huo moto uende. Ikatetee mahusiano yako. Ikatetee ndoa yako. Ikatetee ndoa yako. Ikatetee ndoa yako. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kuna jambo linafanyika. Kuna jambo linafanyika. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Lazima utoke leo na haki yako. Lazima utoke leo na haki yako. Lazima utoke leo na haki yako. Haucheleweshi tena. Hautakaa kwa kuchelewa tena. Hautakaa kwa kuchelewa tena. Lazima upewe. Waliokukopa kurudishie. Waliokukopa wakurudishie. Waliochukua haki yako warudishe. Warudishe, warudishe, warudishe. Huo moto ulao uende, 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 uende. Uende ukadili na kila spirit iliyokaa kwenye contract. Kila spirit iliyokaa kwenye contract. Kila spirit iliyokaa kwenye makubaliano. Kila familia spirit inayotoka kwenye familia zetu ikuachie sasa. Kwa moto lao kuachie, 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 ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie, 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 ikuachie uende sasa, ikuachie uende sasa, ikuachie uende ukakize, ikuachie uende ukaekeze, ukiachie kwenda kuekeze, ikuachie ukapata promotion, ikuachie ukapata promotion, ikuachie ulipe haki yako, ulipe haki yako, wazazi wako walipe haki zao, wazazi wako walipe haki zao. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Huyu ni Mungu wa haki anajifunua katika maisha yetu. Ni Mungu wa haki anajifunua katika maisha yetu. Ni Mungu wa haki anajifunua katika maisha yetu. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Tumebakiza dakika 2. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Peleka moto kwenye sehemu ambayo unajua unastahili kupewa haki yako. Haki yako imecheleweshwa. Haki yako imecheleweshwa. Haki yako imecheleweshwa. Kazini imecheleweshwa. Mikataba imecheleweshwa. Imecheleweshwa. Haki yako, hela zako. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Dakika moja imebaki. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho.
As you are praying, something is happening. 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 We peleka moto, peleka moto, peleka moto. Dakika moja imebaki, peleka moto. We peleka moto kwenye ile haki yako. Peleka moto kwenye ile haki iliyocheleweshwa. Peleka moto lao, peleka moto lao. Lazima upate hiyo promotion. Lazima upate hiyo salary increase. Lazima ni haki yako. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Mungu wetu ni Mungu wa haki. We peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Ni haki yako, ni haki yako, ni haki yako kupata hiyo promotion. Ni haki yako kupata hiyo salary increase. Ni haki yako, ni haki yako, ni haki yako kuingia kwenye ndoa. Ni haki yako kuingia kwenye ndoa. We peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kwa mamlaka ya jina ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. It is done. Hallelujah. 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 Lazima turudi na ushuhuda. Amen. Lazima turudi na ushuhuda. Lazima turudi na ushuhuda. Tunaenda kurudisha sifa kwenye zile aibu ambazo zimewekwa kwenye familia zetu. Amen. No more delays. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu wetu ni wa haki na hakikisha haki zetu zina manifest katika maisha yetu. Unavyoenda utarudi na ushuhuda. Amen. Amen. Najua muda wetu umeenda sana, lakini kitu ambacho natamani Roho Mtakatifu afanye kwa ajili yako siku ya leo. Tunajua katika theme yetu hii tunatembea na speed. Amen. Tunatembea na speed. Natamani Roho Mtakatifu, kwa sababu tumekaa muda mrefu kwenye delays, basi Roho Mtakatifu akatupe speed. Amen. Roho Mtakatifu akatupe speed. Tumekaa kwenye delays za adui kwa muda mrefu, Roho Mtakatifu akarejesha speed. Tukatembee na ile speed ambayo tumeanza nayo January. Mungu amesema kwamba tutatembea na speed, si ndio? Basi ile speed ikarejeshe. Haleluya. Haleluya. Natamani unyanyue mikono yako juu. Nenda kumsihi Roho Mtakatifu katika kila delay. Katika kila delay. Naomba ukae tulivu, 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 tulivu. Nenda kumruhusu Roho Mtakatifu aweke speed katika maisha yako. Amen. Tumejifunza kwamba kuna spirit ilikuwa inahakikisha kwamba tupate haki zetu, zinasababisha kwamba tucheleweshewe haki zetu. Nenda kumruhusu Roho Mtakatifu arejeshe speed. Basi uende ukapokee ile haki yako na ukaifanyie kazi. Haleluya. Funga macho ulipo. Roho Mtakatifu, tazama watoto wako. Tumepewa neno la ahadi la mwaka kwamba tutatembea kwenye speed. Lakini kuna spirits zilipata access zikacause delay katika maisha yetu. Kuanzia sasa, e Bwana, ile speed ambayo tulikuwa tunatakiwa tutembee nayo kuanzia January ikarejee sasa kwa watoto wako. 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 Ikarejee, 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 ikarejee. Ile spidi iende kwenye miguu yao sasa. Ile spidi iende kwenye hatua zao sasa. Ile spidi iende kwenye hatua zao sasa. Iende sasa, iende sasa, iende sasa, iende sasa, iende sasa. Waende na spidi, watembee na spidi sasa. Watembee na spidi sasa. Watembee na spidi sasa. Hiyo spidi iende kwenye miguu yao sasa. Hiyo spidi narejea Narejesha, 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 narejesha spidi kwenye miguu yao, narejesha spidi kwenye kazi zao, narejesha spidi kwenye kazi zao, narejesha spidi kwenye kazi zao. Iende kwenye miguu yao, iende, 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 iende kwenye hizo hatua zao, iende kwenye hizo hatua zao za kazi, iende kwenye hizo hatua zao za kazi. Narejesha spidi, narejesha spidi, hiyo spidi, hiyo spidi iende sasa, hiyo spidi iende, hiyo spidi iende kwenye miguu yao sasa, hiyo spidi iende, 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 iende. Narejesha spidi yao sasa, narejesha hiyo spidi sasa, narejesha hiyo spidi yao sasa, narejesha hiyo spidi yao sasa, narejesha spidi yao kwenye kazi, narejesha spidi yao kwenye kazi, narejesha kwenye spidi yao kwenye kazi, narejesha spidi yao kwenye contract, narejesha spidi kwenye kazi, kwenye contract, kwenye kokote ambapo wanadai. Bwana, narejesha spidi ya malipo, narejesha spidi, narejesha spidi, narejesha spidi, narejesha spidi. Watatembea kwenye spidi, watatembea kwenye spidi, watatembea kwenye spidi, watatembea kwenye spidi, watapata kazi, watapata contract, watalipwa mafao yao, watalipwa mafao yao, watalipwa hela zao, watalipwa hela zao. I declare speed upon them. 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 Wataenda watafanikiwa, wataenda watafanikiwa, wataenda watafanikiwa, wataenda watafanikiwa, wataenda watafanikiwa. Kila anadaiwa, kila anadai, kila anadai atalipwa lake, atalipwa lake. I declare and I decree, I declare and I decree, I declare and I decree. Wanatoka na mwendo wa spidi, wanatoka na mwendo wa spidi, wanatoka na mwendo wa spidi kwenye mahusiano, wanatoka kwenye mwendo wa spidi kwenye mahusiano, wataingia kwenye ndoa zao sasa, wataingia kwenye spidi kwenye ndoa zao sasa, wataingia kwa spidi kwenye ndoa zao sasa. Kuanzia sasa wataingia kwenye mahusiano kwa spidi, wataingia kwenye mahusiano kwa spidi, kwenye ile hatua yako Bwana, watatembea kwa hatua yako Bwana, watatembea kwenye hatua yako Bwana, watatembea kwenye hatua yako Bwana. I declare and I decree katika maisha yao, I declare and I decree katika maisha yao. Watatembea kwa hatua zako, watatembea kwenye hatua zako, watatembea kwenye hatua zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watafanya kazi na watapewa haki yao, watafanya kazi, watapewa haki yao. I declare and I decree, I declare and I decree. Watapewa haki zao kuanzia sasa, watapewa haki zao kuanzia sasa, watapewa haki zao kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waende wakazae matunda, waende wakazae matunda, waende wakazae matunda, waende wakaongezeke, waende wakaongezeke, waende wakaongezeke, waende wakaache urithi kwa ajili yao na watoto wao, kwa ajili yao na watoto wao, kwa ajili yao na watoto wao. Waende wakaanzishe na wakaache kwa ajili ya watoto wao, wakaache kwa ajili ya wajukuu yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utafanikiwa na utashindwa, utafanikiwa na utashindwa, utafanikiwa na utashindwa, utafanikiwa na utashindwa, na hakuna kitakachosimama katikati yako, kwa kuwa Bwana wako wa haki yuko pamoja na wewe, kwa kuwa Mungu wa haki yuko pamoja na wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba na kushukuru. Amen.